Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie maisha tunayoishi katika dunia yetu hii yalitoka wapi na yalianzia wapi. Yaani maisha haya yalitoka wapi na kuanzia wapi. Hii ni HMG. Kuna theory nyingi na zote zinatoa majibu fulani, lakini pia zinaacha nyufa ambazo zinasababisha kusiwe na jibu la kutosheleza kwa 100% kuhusu mwanzo wa maisha yetu. Katika uchambuzi huu ndani ya HMG nitaweka pembeni vitabu vya dini ambavyo pia vinaelezea mwanzo wa uhai kwa aina yake. Baadhi ya theory zinahusisha asili ya uhai kama ifuatavyo. Kutoka kwenye dunia iliyokuwa imeganda barafu, Chili Start Theory. Hawa wanasema kuwa barafu inaweza kuwa ilifunika sehemu kubwa ya dunia na bahari zote miaka bilioni 3 iliyopita, maana jua halikuwa linawaka sana kama ilivyo sasa. Sasa hizi laya kubwa za barafu zilitunza organic compounds katika sehemu ya ndani, hivyo kuzikinga na uharibifu kutoka katika vurumai la anga lililokuwepo wakati huo. Pia baridi ilisaidia kutunza molecules hizi kukaa muda mrefu sana bila kuharibika na hivyo kupelekea maisha kuanzia hapo. Lakini ugumu unakuja pale kwenye nini hasa aina changizo iliyopelekea maisha kuanzia hapo kutoka kwenye dunia iliyokuwa imeganda kwa barafu. Kutokana na radi zenye chaji ya umeme, electric spark cell. Hii ya chaji ya umeme ilileta changamoto sana, maana chaji au cheche za umeme katika hali fulani za kimaabara zinaweza kutengeneza amino acid na sugar. Hivi ni vyanzo vikuu vya maisha. Hali fulani za kimaabara ni mfano katika mazingira yaliyojazwa maji, methane, ammonia na hydrogen. Ilikuwa mwaka 1953 katika jaribio lililoonyesha labda radi, kwa kuwa radi ina electric charge, ilisaidia kutengeneza vyanzo vikuu vya maisha. Baada ya hapo ugumu wa hii theory ukaja pale tafiti nyingi zilipoonyesha katika hali ya dunia ya zamani hakukuwa na hydrogen nyingi ya kuwezesha hii kitu, ingawa inaonekana methane, ammonia na radi zilikuwa nyingi katika wakati huo. Kutokana na msukumo wa udongo, community clay, theory hii inapendekeza molecules za mwanzo za maisha zinaweza zikawa zimekutana katika udongo. Hii ni idea aliyoijenga mtaalamu wa kemia wa Scotland Alexander Graham katika chuo kikuu cha Glasgow. Anadai madini fulani na udongo yanaweza kuwa chanzo cha kujipanga kwa organic molecules, kwa kuwa aina fulani ya sehemu ya kiumbe, yaani molecules hizi zikijipanga zinakuwa kiumbe fulani, alidai mtaalamu huyo. Ulimwengu wa asidi zenye protini, RNA world. DNA zinahitaji protein ili ziform na protein zinahitaji DNA ili ziform, vinategemeana hivi. Hapa sasa ndipo inakuja hii theory ya RNA world ambayo inapendekeza kwamba kwa sababu RNA inatunza information kama DNA na inafanya kazi ya catalyst kama protein, yaani inaweza kuapply pande zote, basi ndiyo chanzo cha maisha. Lakini ugumu unakuja sasa, hizi RNA zilitoka wapi kwa mara ya kwanza? Ni ngumu sana kwamba ziliibuka tu halafu zikaanza kujiapplicate zenyewe kutoka kwenye anga za mbali, panspermia. Hii ambayo inashikiliwa na wengi inasema maisha hayakuanzia hapa duniani bali yaliletwa na kimondo kutoka anga za mbali. Kwa mfano, tunaweza kujionea vipande vya miamba na mawe vilivyotoka sehemu nyingine ambao si dunia. Hivyo theory hii inapendekeza vimondo au kimondo fulani kilikuja na vijidudu microbes vilivyosababisha maisha kuanza. Hivyo sisi wote asili yetu ni huko anga za mbali. Hatujui ni sayari ya Mars au ni sayari gani au ni Jupiter. Sasa ugumu unarudi kule kule kwamba sasa kama maisha hayakuanzia hapa duniani na huko angani yalikotokea yalianzaje? Zipo na nyingine, ila hii inatoa mwanga baadhi ya wanasayansi wanaonaje katika suala hili la mwanzo wa maisha. Jinsi maisha yalivyotokea ni kitendawili kimoja na jinsi maisha yalivyobadilika mpaka alivyo sasa ni kitendawili kingine. Maisha, kuanza kwa maisha kama tujuavyo, inakadiriwa kuwa takribani miaka bilioni 3.6 iliyopita. Matukio ya mwanzo ni kama kutokea kwa simple seli za kwanza prokaryotes, na hivyo hii ina maana kwamba kilicho hai leo hii ikiwemo mimea na vijidudu vina chanzo kimoja. Baada ya hapo, tukio la pili ni kuanza kwa photosynthesis ambayo ndio ilileta oxygen kama matokeo ya process hii. Hii inakadiriwa kuanza katika miaka bilioni 3.4 iliyopita. Tukio jingine kubwa ni seli ya kwanza yenye nyuklia inayodaiwa na wataalamu. Hii ilitokea katika kipindi cha miaka bilioni 2 iliyopita. Baada ya kipindi kirefu cha miaka bilioni 1 ndipo kiumbe mwenye seli nyingi alipoinvolve, na baada ya hapo miaka nusu bilioni iliyofuata ndipo kiumbe wa kwanza alipoinvolve pia.
Unaweza kuona kutoka kwenye uhai wa seli moja kama walivyo baadhi ya bakteria kuja kwenye seli nyingi kama walivyo viumbe wengine wadogo wanaoishi majini. Ilichukua kipindi kirefu zaidi hata binadamu kuinvolve kutoka kiumbe wa majini mwenye mapezi kama samaki. Wanyama hawa tunaambiwa walitokea miaka milioni 600 kabla ya sasa. Kuna kiumbe wa kwanza, alafu baada ya muda wa miaka milioni 500 baadhi ya hawa viumbe wa kwanza wakainvolve kuwa samaki wa kwanza. Hapa kabla kuvunjika mbali hii konsepti, lazima kwanza tuangalie muda huo unaotajwa kwa kweli ni mrefu sana. Hapa kuna mabadiliko kidogo kidogo yanaweza kupelekea tofauti kubwa sana kama ikiangaliwa kwa ufupi. Mfano, dinosaurs wameishi duniani kwa kipindi cha miaka takribani milioni 165 iliyopita kabla ya kutoweka, na sisi binadamu hatuna hata miaka milioni 100. Mamalia. Mamalia, kwanza tunaanza na mamalia ambayo sisi tupo kwenye grupu hilo. Mamalia nao tunaambiwa walitokea katika kipindi fulani hawakuwepo. Katika miaka milioni 200 kabla ya sasa, anatokea mamalia wa kwanza jamii ya panya. Kipindi hiki matukio yake zaidi ya lile la dunia kuangukiwa na kimondo kikubwa kilichofuta viumbe wengi sana, wakiwemo wale jamii ya reptilia kubwa dinosaurs. Hii ni katika kipindi cha miaka takribani milioni 90 mpaka 110 iliyopita. Na tukio lingine ni kuinvolve kwa wanyama jamii ya sokwe katika kipindi cha miaka milioni 80 iliyopita. Muda mrefu mamalia hawa waliishi kama jamii ya panya wengine juu ya miti, kuwakwepa wale reptilia wakubwa na wadogo waliokuwa hatari sana, akiwemo dinosaurs. Kwa hiyo wataalamu wanasema baada ya kimondo kile kikubwa kilichofuta karibu asilimia 75 ya viumbe vyote duniani, ndipo mamalia hao waliosalimika walipata nafasi ya kuhama mazingira, kitu kilichopelekea kuongezeka na baadhi kuinvolve kutokana na vigezo hivi. Mtu kutoka jamii ya sokwe. Mtu anakadiriwa kubadilika au mabadiliko kutoka jamii ya sokwe yanayokadiriwa kuanza kunako miaka milioni 6 iliyopita. Kabla ya kipindi hiki mwanadamu sokwe wote walikuwa familia moja, kwa maana ya wote walikuwa ni aina moja. Matukio makubwa hapa ni zama za mawe miaka milioni 4 kabla sasa mpaka miaka 3500 BC. Tukio lingine muhimu kwetu ni mwanzo wa aina ya mtu wa kale anayejulikana kama Homo genus katika kipindi cha miaka milioni 2.5 kabla sasa. Katika kipindi kirefu wale wataalamu wa evolution wanatuambia ndipo mtu alipitia mabadiliko mengi yanayomfanya kwa kiasi kikubwa awe jinsi alivyo leo hii. Watu walioishi mapangoni. Zama hizi zinarudi nyuma hadi miaka takribani 400,000 BC. Kipindi hiki matukio makubwa yanayoweza kutajwa ni matumizi ya moto katika miaka kuanzia 125,000 BC na mwisho wa zama za barafu katika kipindi cha miaka 110,000 hadi 10,000 BC. Katika kipindi chote hicho binadamu bado hana tofauti kubwa sana ya kimwili na alivyo sasa. Anatembea kwa miguu miwili na ana tofauti na jamii ya sokwe. Miaka hii yote hakuna cha maana sana kinachoweza kuchukuliwa katika kumbukumbu. Kwa hiyo mtu ameishi kwa kipindi kirefu sana akiishi maisha aina moja isiyokuwa na maendeleo mpaka pale alipogundua moto. Watu walipoanza kuwa na lugha na utamaduni, watu hao wenye kuwasiliana kwa aina fulani ya lugha na wenye kufundisha vizazi vyao namna ya kuishi utamaduni, walianza miaka takribani 60,000 BC. Hawa ndio wanaanzisha zile zama za modern humans, kwa kuwa waliishi katika jamii ndogo ndogo na hawana tofauti kubwa na jinsi tulivyo sasa. Matukio makubwa katika kipindi hiki kirefu ni kuanzia pale mtu alipoweza kuhama sehemu moja mpaka nyingine, na hasa kutoka bara la Afrika kwenda maeneo mengine ya dunia. Katika kipindi fulani cha miaka 50,000 BC watu wanaanza kuwa na lugha fulani, yaani zaidi ya kelele au milio ya ajabu kama ya wanyama wengine jamii yao vile. Na kwa muda wakati ya kipindi cha miaka takribani 40,000 BC hadi 15,000 BC, mtu wa kwanza anahamia katika mabara mengine yenye majira baridi na changamoto tofauti. Mwisho wa zama hizi ni katika kipindi cha miaka 9,000 BC pale walipoweza kupanda mazao fulani au kuanza kilimo. Baada ya zama hizo ndipo inafuata historia iliyorekodiwa. Hii ni HMG katika historia na baadhi ya uchambuzi kuhusu maisha yalipoanzia.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.